Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekusudia kuwaondolea changamoto za upatikanaji wa dawa na huduma za afya kwa wazee wanaougua maradhi ya sukari na presha kwa kuunda vikundi vya magonjwa yasiyoambukiza katika jamii. Akizungumza katika uzinduzi wa vikundi vya wagonjwa wanaoishi na magonjwa yasiyoambukiza NCD katika jamii ikiwemo ya presha na kisukari, hafla ambayo ilifanyika katika ukumbi wa skuli ya Bumbwini. Waziri wa Afya Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui amesema wizara hiyo kwa kushirikiana na PHARMA Access umeunda vikundi hivyo ili kuweza kuboresha huduma za matibabu kwa wagonjwa wa maradhi yasiyoambukiza hususan maradhi ya presha na sukari katika ngazi ya jamii. Amesema magonjwa yasiyoambukiza kwa sasa ni tishio visiwani Zanzibar, ambapo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameweka mipango madhubuti ili kuona wanapambana na maradhi kwa kuweka mkakati wa kuimarisha afya kwenye jamii ikiwemo kuziboresha zahanati hadi dispensary. Lengo ni kuimarisha afya ya msingi kuanzia kwenye jamii yenyewe.
Mapinduzi Zanzibar imedhamiria kwa dhati kabisa kutoa huduma za afya kwa wananchi wote bila ubaguzi wowote wa aina yoyote. Kila mwananchi ana haki ya kupata tiba bila ya kuzungushwa wala kuhangaishwa. Tunatambua kwamba magonjwa yasiyoambukiza hasa kisukari na presha imekuwa ni tatizo kubwa sana nchini kwetu. Wanaitwa hawa mtu na dada yake hawa, wanapokwenda lazima wafuatane. Hali hii pia inasababisha kuleta athari kubwa ya kiuchumi nchini. Kwa hivyo tunapata athari ya kijamii na athari ya kiuchumi nchini, kwa vile wananchi wanasumbuka sana na maradhi haya. Takwimu zinaonyesha kwenye TIPS kwamba Zanzibar kati ya watu 100 ambao wana shinikizo la juu la damu, yani high blood pressure, ni 31 tu ambao wanatambua kwamba wao ni wagonjwa maradhi hayo, na 26 tu ndio wanatumia dawa katika asilimia hiyo. Kwa hivyo mbaya zaidi, watu 11 ambao wanatumia dawa sahihi, hivyo shinikizo damu pressure halijaweza kupata njia sahihi ya kucontrol maradhi ya pressure. Hali hii si nzuri. Sisi tumefanya screening kule Fuoni Kibondeni, tukafanya vile vile screening kule Kidimni, tukagundua kwamba kuna wagonjwa wa pressure, wagonjwa wa kisukari, hata wenyewe hawajui. Wana wanasumbuliwa maradhi lakini hawajui maradhi gani, kwa sababu mtu ameshaona kwamba anahisi mabadiliko katika mwili wake, magonjwa yamemkumba, lakini hendi katika vituo vya afya akafanya uchunguzi. Kwa hivyo hili tatizo tunalo, na ni muhimu sana kwamba kila mtu anapoona kwamba mambo yake ya afya yanakwenda kombo, basi haraka afike kituo cha afya apate matibabu sahihi ya maradhi hayo. Hivyo Wizara ya Afya imeona kuna haja ya kuweka mikakati madhubuti ya kupambana na ongezeko la ugonjwa wa presha na ugonjwa wa kisukari. Na Wizara ya Afya itahakikisha kwamba inafanya iwezekanavyo kuwasaidia wananchi ili wapate matibabu sahihi tena ya wakati ya maradhi haya, kwani maradhi haya ni mabaya sana na yanaleta athari kubwa sana ya kiuchumi katika nchi yetu. Huduma za maradhi haya ya kisukari na presha inapatikana katika vituo vyetu vyote, kuanzia vituo vya chini hadi juu kabisa. Ndugu wageni waalikwa, leo kwetu ni siku muhimu sana katika harakati za kuimarisha sekta ya afya, hasa afya ya jamii, na tupo hapa kuzindua mpango huu muhimu wa kuanzisha matibabu ya magonjwa yasiyoambukizwa kwenye ngazi ya jamii kwa kuanzia vikundi vya wagonjwa wa sukari na presha. Ngazi ya jamii ni muhimu sana.
Wizara ya Afya kwa mwaka huu 2023 kwenda mbele, kwa muda miaka 4 mpaka 2027, tunaweka mkakati wa kuimarisha jamii, afya kwenye jamii. Tunaanzia kwenye jamii, tunakuja katika zahanati au dispensary mpaka kwenye health center. Hiki ni kitengo cha afya msingi. Afya ya msingi lazima imarishwe, na afya ya msingi itaimarishwa kwa kutumia kuanzia kwenye jamii kuja zahanati na kufika katika vituo vya afya, health centers. Tumeshajiimarisha katika sehemu ya hospitali za wilaya na hospitali za mikoa zitajengwa mwaka huu vile vile. Kwa hivyo tunajiimarisha katika masuala hayo. Hospitali ya Mnazi Mmoja itafanywa ukarabati mkubwa na itaongezwa, na hospitali ya Binguni itajengwa. Kwa hivyo huko juu tunaimarisha, lakini bila kuimarisha chini huku gharama za matibabu zitakuwa kubwa. Kwa hivyo lazima tuimarishe afya ya msingi, na afya ya msingi tunaanza kwenye jamii. Kwenye jamii, kiungo kikubwa cha Wizara ya Afya na Jamii ni CHVs. Hawa CHVs ni watu muhimu sana, tunathamini sana na tunafanya kazi nao sana. Kipindi cha miaka 4 hii iliyopo tutaimarisha kitengo cha CHVs ili wafanye kazi zao vizuri na kwa utaalamu mzuri. Nimefarijika sana kwamba kuona PHARMA Access wameanza kwa vikundi hivi vitatu. Lengo letu ni kuwapa elimu ya kutosha, kuwapa vifaa vya kutosha na kuwasaidia kila aina msaada waweze kutimiza malengo yao.
Lakini kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa shirika la PharmAccess Dr. Eri Marwa amesema kutokana na changamoto zinazowakabili wagonjwa wenye maradhi hayo, shirika hilo limeona ni vyema kuwarahisishia upatikanaji wa huduma za afya katika wilaya zao. Amesema shirika lao lipo tayari kushirikiana na serikali ili kuhakikisha mfumo huo wa kutoa huduma za magonjwa hayo ziweze kufika katika wilaya 11 za Zanzibar ili ziweze kufikiwa na huduma hizo.
Shirika ambalo ni la Kiholanzi. Lengo kubwa la PharmAccess ni kusaidia upatikanaji wa huduma bora za afya Afrika kwenye nchi nne, Tanzania, Kenya, Ghana na Nigeria. Kwa hapa Zanzibar tumeanza kufanya kazi na serikali mwaka 2020, na moja kati ya miradi tunayofanya ni kuhakikisha kwamba upatikanaji wa huduma bora za magonjwa haya yasiyoambukiza. Kama unavyofahamu, haya magonjwa mtu ukishayapata ni kwamba wewe utakuwa unatumia dawa miaka yako yote. Sasa inapomkuta mtu ambaye kipato chake sio kizuri, inakuwa ni ngumu yeye kuweza kutumia zile dawa wakati wote, ambayo inapelekea kwamba anapata zile complications, labda kiharusi au kufeli kwa figo. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba huduma bora zinamfikia huyu mlengwa, ndio tumesaidiana serikali kuanzisha huu mpango wa kutoa huduma kwenye jamii kwa hawa wagonjwa ambao wana magonjwa ambayo hayaambukizwi. Lengo kubwa ni kuwa na vikundi wilaya zote 11 hapa Zanzibar, lakini kwa mwaka wa kwanza tunategemea tutafikia vikundi 20 na katika wilaya tatu. Mpaka sasa hivi ni vitatu ambavyo vimeshaanza na mwitikio ni mzuri. Tunaendelea kupata uzoefu ambao utatuwezesha kuweza kufikia wilaya zote 11. Viwili viko Kaskazini B, kimoja kiko Kaskazini A. Yes.
Wakitoa ushuhuda wa upatikanaji wa huduma zinazotolewa, wanakikundi wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na shirika la PharmAccess kwa kuwapelekea huduma katika kijiji chao, kwani imewarahisishia upatikanaji wa huduma ambapo awali walikuwa wakipata usumbufu.
Wagonjwa kutoka Bumbwini Makoba, tunafurahi sana kuja kwako na tunaishukuru Wizara ya Afya ikishirikiana na mradi kutuletea huduma hizi kwa upande wa Bumbwini Makoba, kwa sababu hapo zamani ilikuwa tunaifuata huduma hii Bumbwini Misufini, na hali ya kwamba sisi ilikuwa ni wagonjwa, kwa kweli ilikuwa tunapata usumbufu mkubwa, Mheshimiwa Waziri. Lakini kwa kuishukuru wizara Kukaa pamoja na mdau kwa kutuletea huduma hizi kule karibu tunakokaa. Tumeshukuru sana na tunaishukuru wizara. Wagonjwa wa maradhi yasiyoambukizwa kwa upande wa Makoba ni jambo zuri sana tuliloliona kwako Mheshimiwa Waziri, kukaa pamoja na mradi kutuwezesha kutuletea huduma karibu, kwani hapo nyuma ilikuwa tunafata huduma hizi kama nilivyozungumza mwanzo Bumbwini Misufini, na ilikuwa tunakuja kwa kufata masafa marefu na hali ya kwamba sisi ni wagonjwa. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, ilikuwa tunaondoka saa 11 baada ya kuswali asubuhi kufata ili nafasi za mwanzo, lakini hata hivyo ilikuwa hatupati za mwanzo kutokana na wingi wa wagonjwa.
Tumeufurahia na tumeupokea vizuri sana, kwa sababu tumepata kupunguza baadhi ya masumbufu ya wananchi kutoka kijiji hichi na kwenda kijiji chengine ambapo pana masafa ya umbali zaidi, na wao wakati ni watu wazima kwa kiasi fulani. Jiunga katika vikundi hivi, naomba wasiwache mradi, waje kwa kuchukua huduma mbalimbali, na waliokuwa hawajaja kujiunga basi wahamasishane ili wajiunge kupitia mradi huu. Lakini pia ninaipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kufanya mambo yao kwa kina na kutuletea miradi hii katika maeneo yote ambayo yanastahiki kuwa yamo matatizo ya maradhi yasiyoambukizika. Kwa hivyo ninaishukuru Serikali ya Mapinduzi iendelee tena kusogeza mahuduma mbalimbali kwa wananchi wake wa serikali hii.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.